Uasin Gishu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi jina langu ni Joe Nyutu, natoka kule Murang'a, seneta wa Murang'a, na kupitia kwa ufadhili na msaada wa rais nikafanywa mwenyekiti wa kamati ya elimu kule katika bunge la Seneti. Your Excellency, I may not want to talk about the politics of this place because I do not come from here, but I want to thank you because of the commitment that you have shown towards education. When you came in, there was a big cry from everyone, Your Excellency, because parents were very worried that the young ones that were graduating from grade 6 would join high schools and maybe face molestation. Your Excellency, you appointed the Presidential Working Party on Educational Reforms, na wakasema kwamba watoto wale wakae kule katika shule za msingi, na hivyo basi ukapatia wazazi wetu afueni. Nataka nikushukuru sana, Your Excellency. Your Excellency, hakujawahi kupatikana kwamba katika mwaka mmoja walimu 56,000 wakaajiriwa kufunza mashule yetu. Hilo limewezekana kupitia kwako, Your Excellency, na ninataka kukushukuru kwa sababu the CEO TSC ametuhakikishia kwamba mwaka ujao serikali yako itaajiri walimu wengine 20,000. Nataka nikushukuru sana, Your Excellency. Your Excellency, we have been told by the Cabinet Secretary kwamba serikali yako imewachilia kuanzia wiki hii 31 billion na wazazi wapate afueni na watoto wasipate kufukuzwa shule. Your Excellency, we want to thank you. Mimi nikiangalia sasa leo hapa tuko hapa, ukija hapa kuweka jiwe, na mimi najiuliza ni kwa nini, Your Excellency, unapenda mambo ya elimu namna hii. Mimi nikifikiria wakati mwingine naona kuna mambo mengi sana elimu imekufanyia. One thing I'm sure, Your Excellency, is that had you not been gone to school, you would not have been able to gather enough confidence to approach our beautiful First Lady Rachel Ruto. Na nafikiria hapo ndio sababu unapenda sana elimu, manake unajua vile ilikusaidia. Your Excellency, kuna mwalimu nimepata hapo ukamwambia alikuchapa sana. Huyo mwalimu nataka kumwambia alifanya kazi nzuri sana kuchapa rais. Manake asingefanya hivyo rais angalikuwa nini? Rais. Kwa hivyo, Your Excellency, ningalikuwa na kitu ningalimzawadi huyo mwalimu. Lakini kwa sababu, Your Excellency, unajua seneti hatuna pesa, huyo mwalimu wacha Mungu ambariki na ambariki milele. Nataka nikome hapo, nikifika Murang'a nitapeleka salamu za watu wa Uasin Gishu. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Asante sana, Senator Murang'a. Your Excellency, with your indulgence, because we have the chair of Education Committee in the National Assembly, na our senator ameongea, wacha Mheshimiwa Meli ambaye ni chairman ya Education Committee katika National Assembly aseme moja, Your Excellency. Awa ole kibire lagok koba sukul.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, First Lady Mama Rachel Ruto, Waziri, all protocol observed, watu wa Kamagut, Chamgei, Chamgei, our President, we are really very grateful as a republic to have you as our leader because mwaka mmoja au mwaka moja na nusu tangu ufike ofisini, the investment in education ambayo umefanya, hakuna rais yeyote tangu tupate uhuru amefanya kama wewe. Kwa nini niseme hivi? Ukienda mambo ya TVET, uende mambo ya kuajiri walimu, uende mambo ya university funding, uende mambo ya capitation kwa mashule, you are one and the only one in the education sector. And I want to tell Kenyans that we hold the president hand and support him. Kwa nini niseme hivyo? Ukiona vile serikali imetoa pesa mwaka huu katika tukiwa bunge almost 700 billion in education, watoto wetu hawastahili wakae nyumbani, na tutakusupport kama bunge tuone ya kwamba programs ya serikali katika bunge imepita vizuri. Rais ameche kityo biikab Kamagut, biikab Uasin Gishu, watu wa Kenya, tusiwe na mtoto nyumbani akae nyumbani kwa njia yoyote. Vile serikali imetoa pesa ya capitation, vile serikali imetoa pesa kupitia NGCDF bursaries, vile serikali imepatana na Safaricom Foundation na all the private sectors, we are going to see a different country. Ya pili, Rais, katika education kuna reforms umetoa through the Presidential Working Party, na sisi kama kamati ya elimu tuta make sure through the sessional paper, through bunge, all the reforms that has come through the Presidential Working Party are implemented in total, ili hawa wananchi wa hapa, wananchi wa Kenya wafaulu na elimu iende mbele. Na ya mwisho, nataka nishukuru M-Pesa Foundation na all the private practitioners kwa education. You have supported the government by almost 20% kwa mambo ya elimu, almost 30%. Safaricom imeonyesha. I want to tell other players in the sector, muje pia ili mjenge mashule, msaidie watoto, and then we also invest in the technical part, hasa mambo ya TVET. Leo mtihani imereleasiwa na hakuna mtoto alianguka, wote wamepita. Wote wamepita. Kwa sababu gani? Mtoto ambaye alipata D atapata certificate. Mtoto ambaye alipata C+ ataenda university. Mwenye alipata D- atapata diploma. Na wote tushike hawa mikono ili tujenge taifa letu. Rais, tunakuhakikishia tutafanya kazi vizuri na tutaunga mkono serikali yako. Asante sana.
Your Excellency, kwa kifupi wacha niseme kwa niaba ya watu hapa Uasin Gishu, shukrani nyingi sana kwako na serikali ambayo unaendesha, Your Excellency, kwa sababu leo tuko kwa mambo ya masomo. Mimi nataka kushukuru kwa ile program ulianzisha ya funding ya university, na nisisitize hiyo kwa sababu kuna watu wengi hawajaelewa vile hiyo program inaendelea, lakini kwa ile marekebisho uliweka, Your Excellency, hiyo inahakikisha kila mwanafunzi anaingia kwenye chuo kikuu ama colleges, wakishapata pesa ya serikali kupitia HELB ya one, huyo mtoto anapata mpaka anakamilisha shule. Hapo zamani, Your Excellency, kuna bursary ilikuwa inapeanwa kwa orphans kwa ile program ya zamani, lakini mtoto alikuwa anapewa mwaka ya kwanza, mwaka ya pili bursary inakosa. Sasa unauliza kwani wazazi walifufuka? Lakini kwa hii mfumo mpya ambayo umeleta, Your Excellency, umehakikisha watoto wote wanatoka familia ya chini, wakipewa bursary mwaka ya kwanza wanapata mpaka mwaka ya nne. Tunataka kushukuru serikali kwa sababu imetilia maanani watoto ambao wanatoka kwa jamii ambazo ziko chini. Ya pili, Your Excellency, zile pesa ambazo leo zimereleasiwa kwenda idara ya elimu na mashule zetu, hawa wazazi na wananchi ya Kenya watapata nafasi ya kufanya kazi zingine kwa sababu mambo ya elimu umeweza kuwasimamia kama serikali ya Kenya. Kwa upande ya afya, Your Excellency, mimi nataka kushukuru ulinipa nafasi nikawa mwenyekiti, lakini katika ile program ulilete taifa hii ya Kenya sasa tuko na community health promoters 100,000, na mimi nawapongeza Your Excellency kwa sababu umesikia kwa ushuhuda ya mjumbe wa Turbo, hawa community health promoters wanatembelea kila mtu, haijalishi ni daraja gani katika maisha ambayo huko. Hata mjumbe anatembelewa, anaelezwa maneno ya afya na promotion. Tunataka kushukuru kwa sababu pia hawa community health promoters, Your Excellency, serikali yako inawapatia stipend. Kwa mara ya kwanza community health promoters wamepewa stipend na wamepewa kits ambaye itahakikisha wananchi wana afya. Mimi nataka kuomba wananchi wa hapa Uasin Gishu, community health promoter akitembea kwako, hawa ni watu wamepewa training, wako na kits ya kutosha. Imuch kopimanin pressure, imuch kopimanin bortab sukaruk, akomwaun amitwogik chemakat iam sikoribok bortong'ung. Kwa hivyo ya kabwa biikab community health promoters ka okochi nafas kong'ololwok asikeng'irinde mianwek. Your Excellency, mimi nataka kupongeza kwa ile Social Health Insurance Fund. Ile ya muhimu ambaye inakuza Wakenya ni Chronic Disease Illness Fund. Your Excellency, tunasikitika kama Wakenya kwa sababu ya mambo ya judiciary ambaye wamesimamisha hiyo program ambaye Wakenya wenye wanaugua ugonjwa wa saratani, pressure, diabetes Wangepata matibabu bila kuuza mashamba yao tena. Mimi nataka kuuliza watu ya judiciary. Mimi sio wakili, lakini kupitia CPC nasikianga kuna mambo ya public good, kuna doctrine of sijui nini ambaye ingefaa watumie kuhakikisha mambo ya serikali haiwezi simamishwa kwa sababu ya mtu ameenda kotini. Kesi inaendelea, sisi tukiendelea ku roll out hiyo program. Kwa hivyo mimi naomba Your Excellency, serikali yako isirudi nyuma, kwa sababu Wakenya wengi wanaumia kwa mambo ya matibabu, na ile program ilikuwa imelete ingeinua Wakenya na kuondoa umaskini ambaye inaletwe kupitia gharama ya hospitali. Your Excellency, mimi sitaki kusema mambo mengi, mimi nataka tu kuambia watu hapa nyumbani, biik chebo gaa. Serikali nekitinye neindochin president ko serikalit ne nenyo. Boisionik chekabwa gaa yu rani komolen kop kecheng'ate. Kwa hivyo yo kipongoni ng'alekab emet akotesetai boisionikab serikali, kemeche kemete kang'unyng'unyet. Ang'et konda nengeipchi korik alak murik, imach kune kebit iburan ametebe ile mieno kimyet. Boisiet neuni nekararan kekochi nafas serikali kobwa boisionichoto. Kimeche kelechi president kongoi eng ng'alekab kabatisiet. Your Excellency, ng'alekab mbolea kiichobwech. Mi kit age nekoichobwech eng KFC nebo ng'alekab toroktok cheimuchi wakulima ipkoib loan ak kwal tinget simakecheng'oti 45,000 netindoi mwaka 60 os tinget kosirin. Kongoi amu koikonech programit noto asikoib wakulima loan eng interest rate nemi ng'wony asikobit kwo barak kabatisiet. Kimeche kemwa kongoi. Kwa hivyo Your Excellency, ko ki kandoik chebo gaa yu chekinetech, kemeche kelechin kitie serkalini ak keungoni ak keribe amu kingen kele itinye maket nekararan asikosop Kenya. Boisiet nobo neranik cho kisomote Your Excellency, kemeche kelechi vijana chechok eng program nebo serikali nebo President Arap Ruto ko kokekon digital hubs eng kila ward. Kamakut yu kobitu digital hub. Kemeche vijana nyokwai kasitab kompyuta kwo emotinwek alak koyae Kamakut yu. Kimeche kelechin kongoi amu itinye tetutik chemiach chebo emetab Kenya. Amu sait Your Excellency akomeche kokasenengei bichu. Ameche ichomwo eng boroini atach governor nenyo Mheshimiwa Jonathan Arabi asinyokotesetai akotech. Orobokyi governor yo nyone. Ak ameche alechin Your Excellency pongezi. Kakiker register neng'ung nebo sukul komaiku absent. Katebe kale ii kakimatiwe loket eng yu kidogo anan ki hatari kabisa amu register mzima inye class mzima maek absent ii. Ko inye nei kiboitiotab serikali ak ibire absent eng ofis, ha akoi otuiye ak ma.
Thank you, our Senator. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the First Lady, Rachel Ruto, Chairman Safaricom Foundation, CEO Safaricom, Secretary, Education, Governor Kakamega County, other MPs, other leaders, all protocol observed. Chamgei, Happy New Year. Ya Uasin Gishu, wafanyikazi, kwanza tunaanza, msimame everybody mwenye anafanya. Tuko na Engineer Parorot, Deputy Governor. Deputy Governor ni synonymous na Safaricom. Alifanya na Michael Joseph kwa muda mrefu sana, na no wonder the spirit of Safaricom is hovering around here. Tunashukuru sana. Tuko na mawaziri pale ambao wamesimama na ma chief officers na chairman ya town. Nasikia mlisoma na yeye Bwana Kitur. Asanteni sana, ketini. Pili, Your Excellency, before I make some remark, we have some few guests that have come to visit with us and they are our friends. I will suggest Your Excellency, that I give each one of them a minute to say hi to us. One is Honorable Peter Kishungi. Karibu sana Kishungi, salamia sisi. Alafu mwenye anafuata baada ya Kishungi ni Dr. Mwiti, alafu Honorable Owen Baya. Karibu.
Okay, thank you, His Excellency. Kwa majina naitwa Peter Kihungi, mjumbe ya Kangema kutoka Murang'a. Langu ya kwamba His Excellency ni.